Sakata la Feisal anazidi kuchukua sura mpya zaidi, na wakili Alois Komba anasema kitendo cha yeye kwenda CAS hatawezi kumchangia kwa sababu haiwezekani Feisal kuweza kupokelewa CAS kwa namna ambavyo ameruka hatua katika hatua za awali za kisheria za hapa nyumbani Tanzania. Alois Komba, nataka tuanze kufahamu kwanza kuhusiana na sakata hili la Fei kuitwa katika kamati na hajaenda na ameamua kwenda CAS.
Kuna mambo mawili tofauti. Yanga wana upande wao, staili yao waliamua kuifanya kwa mujibu wa taratibu zao za ajira na mikataba walionayo. Huo ni utaratibu wao upande wa Yanga, na kama hakutokea kwenye kikao, nadhani barua ilionyesha kwamba hilo shauri lazima limeisha, limemalizwa. Ina maana ukiwauliza Yanga leo, lazima hiyo kamati ya nidhamu ya Yanga ina uamuzi tayari, kwa sababu alisema asipokuwepo, kama ilivyo sisi mahakamani, ukipata summons, usipoonekana upande unaodai unaweza ukapewa haki, kesi ikaendeshwa kwa upande mmoja na baadaye uamuzi ukatolewa dhidi yako.
Kwa hiyo Fei kwenda CAS ni kama tu ameona, ametabiri kile ambacho kinaweza kutokea kwenye kamati.
Yaani kuna vitu kama nilivyosema, kwanza nashangaa masuala yake, yaani swala la CAS sijajua anashauriwa kisheria au vipi, sijajua bado, na nimewahi kulizungumzia mara nyingi sana kwamba haki yake kwa mtazamo wangu mimi, yaani kwenye masuala ya uchambuzi wa kanuni na sheria tunatofautiana hata wanasheria, maana tunaenda kubishana mahakamani.
Naam. Naam.
Yaani kifungu kile kile cha sheria kinaweza kubishana kinataka nini, unaona? Na ndio kwa maana watu mnaenda mbele.
Naam.
Mimi kwa kanuni za TFF, Fei haki ya kwenda CAS kajinyima tayari. Nimeshawahi kuzungumza mara nyingi, yaani Fei haki yake ya kwenda CAS alijinyima, haipo. Sasa anaitoa wapi? Mpaka huwa anasema ni propaganda tu, na ndio kwa maana sasa hivi wanasheria ambao wanauelewa hawazungumzi wao, anazungumza yeye mwenyewe. Wazungumze basi wanasheria wake tuweze kuhojiana nao.
Wao wamesema watazungumza hilo baada ya mechi kumalizika.
Nilikuwa nasema hivi, pale TFF zipo kamati kama tatu. Yeye aliitwa kamati ya maadili, hiyo nadhani kamati ya maadili kitu cha namna hiyo. Uamuzi ulikotolewa. Nadhani hata kamati mbili ndio za muhimu sana, iwe ni masuala ya uchaguzi, iwe ni masuala ya usajili, iwe masuala ya wachezaji. Kuna kamati mbili muhimu sana. Kuna ile ambayo inafanya inakusikiliza wewe, weza umeshtaki au kushtakiwa, halafu usiporidhika kuna ya rufaa.
Naam.
Swala lake yeye lilipoisha kwenye hiyo kamati ya msingi iliyosikiliza na kuamua na ikamkatalia, asinge kama sasa hivi nimegundua kwamba kumbe hakuridhika, na najiuliza kwa nini hakukata rufaa. Baada yake alifanya kitu kinaitwa review. Review sio rufaa. Review unarudi kwenye kamati ile ambayo imekushughulikia kuiomba, bwana, kuna makosa fulani fulani, nadhani muangalie tena, nadhani hamkuwa sawa au mlijikosesha. That was a mistake. Na nilisema kwanza lawyers wake, wanasheria wake hapo walikosea, wakati wanajua huyo Fei hatatendewa haki. Unarudije kwa hakimu yule yule? Hata sisi mahakamani huwa turudi kwa jaji yule yule, wakati unajua kwanza mahakama yenyewe huwa always inaonyesha haitaki kuonekana imekosea, ila kama kuna mahakama ya juu nenda ya juu. Sasa sisi kisheria tunasema hivi, ukishaomba review ukikataliwa, huruhusiwi tena kukata rufaa. Yaani review au revision au vitu vingine vinaitwa reference, huwa hazikatiwi rufaa, zinakuwa ndio uamuzi wa mwisho, final and conclusive. Ila kama alipogundua hakutendewa haki kwenye ile kamati ya mwanzo, angeenda kamati ya rufaa, ipo pale TFF.
Naam.
Ile kamati ya rufaa kama nayo ingempiga chini, ndio unaweza ukaenda CAS, kwa sababu kule CAS wanasema huwa wanapenda huo umemaliza kamati zote muhimu.
You should have exhausted all the local remedies. Huo umepitia mahakama zote ndio wanakusikiliza. Yaani leo Yanga wanasubiria tu ujitie kwenda kule wakakupiga kitu kinaitwa PO, yaani objection, kwamba jamani, kwanza hatakiwi hata kuingia mlangoni wa CAS kwa sababu hakupita mlango wa rufaa. Simple as that. Kwa hiyo mimi najiuliza, unaenda CAS, una locus, wanasheria wanasema una miguu ya kusimamia CAS. Je, una ruhusa ya kuweza kwenda CAS ukiwa na uamuzi wa rufaa wa TFF? Yaani atakapoenda kule akikata rufaa CAS, ataambatanisha uamuzi gani? Akiambatanisha uamuzi wa ile kamati iliyomhukumu tu, na baadaye wakagundua aliwahi kurudi hata pale kuomba mapitio, lakini mapitio yakakwama, basi hawatakubaliana naye. Umenielewa bwana Mchopa?
Na kusikiliza mwanasheria vizuri.
Yaani najitahidi kufafanua kwa Kiswahili rahisi ninavyoona mimi na jinsi Fei anavyoendelea kupotoshwa na watu wengine tunajiuliza, hivi wakati anaenda kwenye hizo sehemu zote alikuwa na jopo la mawakili, baadaye akampata wakili mmoja, mama mmoja, mheshimiwa mkubwa sana, mzoefu, ana uzoefu mpaka mahakama za Ulaya na Uingereza huko. Najiuliza alimshauri sawasawa, ingawa sasa hivi tena simuoni.
Labda kwa sababu ni mambo ya soka.
Swala la kasi hata mimi siwezi kumchangia hata senti moja, kwa sababu nitakuwa namdanganya au namtapeli au yeye anatudanganya sisi, unaona eh?
Na
Lakini lingine, hivi wewe unatumia juhudi kubwa tu, kwa nini usiombe wa Tanzania tuende klabu ya Yanga? Kwa nini usitulilie sisi wa Tanzania tukakuombea msamaha klabu ya Yanga?
sasa Yanga wenyewe washampa makosa 6 ikiwemo kuhujumu timu. Anaendaje kuomba msamaha?
Alafu watu wengine tuna maslahi na Yanga sasa hivi inayotarajiwa kucheza this Sunday. Unaibukaje nayo mambo kipindi hiki? Wewe uzalendo wako upoje? Au ni ubinafsi sana?
Lakini inawezekana ameibuka na haya kwa sababu aliitwa kwenye kamati tarehe 24. Kwa hiyo labda akashapata majibu chini chini, ndio maana akaamua kuchangisha muda huu.
Sasa kisheria alikuwa makosa. Eti umeitwa kwenye kamati ya Yanga, wewe unakurupuka, unakwepa ile kamati ambayo ungeenda pale na ambako ndio kwenye haki zako, unakurupuka kwenda kwenye mambo ya kazi. That's not proper. Na nimeambiwa kuna wanasheria wa Yanga, marafiki zangu wengi wananiambia jinsi ambavyo hakupokea wito, lakini akawatumia message fulani kwa email ya kijinga sana. Mimi naita message za kijinga. Wewe uendi, lakini unatuma tu message za ajabu ajabu. Hizo Yanga watakuwa na juhudi hizo zote, wanakuwa nazo. Yanga they are very smart. Wao wameamua kufuata utaratibu wao wa kisheria ambao kwa mujibu wa wanasheria wao. Unaona eh? Kwa sababu gani? Yule bado ni mchezaji wa Yanga, na Yanga sasa ndio wanatakiwa wamdhibiti, wamshughulikie kiyanga Yanga, asije akatengeneza mfano mbaya kwa wachezaji wengine au masuala ya nidhamu katika ile timu.
Lakini kisheria imekaaje? Maana Engineer Hersi alisema kwamba alikuwa anamuingizia mshahara tangu mwezi Januari, lakini mshahara unarudi.
Kisheria imekaa sawa, Mchopa, kisheria imekaa sawa, kisheria imekaa sawa. Ni yeye ndio hataki kufuata sheria na kanuni. That's all. Kwangu mimi. Ndio kwa maana Yanga ikaamua kumlipa mshahara, ikaamua kila kitu. Ingawa sasa kama hakufanya kazi, Yanga baadaye anaweza kafanya maamuzi mengine kuhusiana hata na mishahara waliompa. Issue yangu mimi, mmewahi kucheki na klabu na Feitoto kwenye hizi akaunti zake, hiyo pesa huwa anachukua au achukui?
Amezungumza juzi rais wa Yanga kwamba wanamtumia mshahara tangu Januari, lakini fedha inarudi.
Issue yangu mimi wanamtumia, umefanya investigation wewe kama mwandishi wa habari, fanya utafiti, wakishamtumia amerudisha.
Wao wanasema inarudi, yani ameweka akaunti yake kama Yesu kupokea pesa. Kwa hiyo Yanga wanamtumia lakini fedha inarudi.
Wao wanamtumia, lakini ile akaunti ameblock.
Ehe, ndio nikasema kisheria anaweza kujitetea kwamba apokee mshahara.
Hapo sio kujitetea hapo, nani mjanja yupo makini, kwa sababu pesa lazima ipokelewe. Unasikia hapo? Hata akiwa na wanasheria na upande wa pili watasema kwamba hakuwahi kulipwa mshahara, leteni ushahidi.
Umenielewa?
Naam, nakupata.
Sheria kama pesa ikuingia na yeye hajapokea, na yeye ni smart.
Na kwenye upande wa soka usipolipwa mshahara mfululizo miezi miwili ni kama mkataba unakufa.
Sio kama mkataba, msingi wa mkataba wote, hata wewe hapo Mchopa hapo ITV Radio 1, msingi wake ni malipo. Kwenye contract yote, hata iwe ya employment, iwe ya kuuziana vitu, iwe ni the root of the contract, tunaita lazima kuwe na consideration, na consideration ni hiyo salary, na wala sio allowance, si posho posho unazopata. Ule mshahara kwanza, ule ndio msingi wa ajira. Umenielewa?
Nakuelewa sana.
Hiyo mnaweza mkabisha, lakini issue nyingine, je, anaweza akasema kwamba kwa kuto kulipwa mshahara ni sawa alifukuzwa kazi tayari au alishasimamishwa kazi? Na je, alisimamishwa kazi kihalali? Kwa sababu kuna masuala ya termination, kuna unlawful termination na kuna termination ya kawaida, kuna kuvunjwa mkataba, kuna kusimamishwa, kuna kufukuzwa. Sasa hayo yote ndio yanaweza kaangaliwa, lakini kwenye masuala ya mpira na michezo kuna taratibu zilizowekwa na FIFA na kanuni zake. Kwa mfano, kitu kimoja anachopambana na Fei, anataka kuwanyima Yanga hata haki ya yeye kumuuza au kumhamisha. The right of transfer, the right of players transfer, Fei ndiye anacheza nayo. Umenielewa?
Nakupata.
Hiyo tutazungumza siku nyingine. Hii ni topic mpya.
Naam, nashukuru sana.
Uhamisho, hiyo ni topic nyingine. Asante sana.